Nilikuahidi kwamba Yanga leo anashinda na Yanga kashinda. Unajua tuache ushabiki, panapo ukweli tuseme ukweli. Kama ni mtu kweli wa mpira, unapoona jambo zuri hata kama anafanya mwenzako, msifie. Yanga amefanya kitu kikubwa tangu anaanza ligi. Na niliwaambia kufungwa na Ihefu sio kuisha. Hii haijaisha hadi ishe. Na unaona matokeo anayoyapata. Anapambana na mwaga jasho, anaonesha alichonacho na amepata point tatu. Mimi kiukweli siwadai Yanga. Hata akichukua ubingwa wamedeserve. Wana wachezaji wanaopambana. Angalia quality ya Aziz Ki. Unanielewa vizuri? Amechezewa foul mara kibao, refa anapeta, hakukata tamaa na leo ameibeba Yanga mabegani. Aziz Ki, mimi nakukubali mwanangu.
Aziz Ki kakukosha siku ya leo.
Aziz Ki ameosha moyo wangu. Faisal alipambana kadri ya uwezo wake, lakini kagonga ukuta. Mwamba yule pale. Key master, key master nakukubali.
Tuambie sasa dakika 90 za mtani dhidi ya Azam, umemuonaje Young Africa leo dakika zote?
Yaani Yanga kiukweli atakayemsema kwa mabaya leo ana chuki zake binafsi. Yanga anatisha. Yanga ameubonda, Yanga ameupiga hadi unamwagika. Mimi kiukweli mimi ni mshabiki wa mpira mzuri. Na nishaamini mpira mzuri unapatikana.
Shabiki wa mpira mzuri lakini uko wapi?
Si unapatikana Yanga akicheza. Mpira mzuri unapatikana Yanga akicheza na burudani kila mmoja anaiona. Nadhani hata mashabiki wa Simba walio kwenye video leo wameenjoy. Tumeenjoy mpira mzuri. Oya, hii ni bonge la mechi.
Kwani Simba nyinyi hamchezi mpira mzuri?
Tunacheza mpira mzuri leo compare na Yanga. Wachezaji wetu wanacheza wame relax. Yaani Simba akipoteza mpira wao hata ikikaba, wanategeana tegeana, lakini sio mpira mzuri.
Kwa sio mpira mzuri.
Wamebadilisha jina kutoka pila biliani hadi pila kokoto.
Eti wanasema kwamba Mzize alikuwa anazurura anajikaba.
Nisikilize, timu yote hazikucheza katika quality sawa. Mzize alikuwa ni mtego tu. Yanga walimweka Mzize kama mtego, ila mfungaji alikuwa Key Master.
Hapo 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 kwenye pila kokoto, hebu tuendelee.
Pila kokoto, maana pila alieleweki, pila mauzauza, pila miujiza, magoli yanaingia eleweki, wazani inakuwaje? Pia burudani liko kwa wananchi, na mimi nimeifuata, nimeburudika. Yeah.
Tuambie sasa mategemeo yako kuiangazia Yanga katika safari yake ya kimataifa ulivyoiona leo hapa ikiperform dakika 90 dhidi ya Azam FC.
Yanga ndo timu bora Tanzania. Tanzania hii hakuna timu bora kama Yanga. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini Yanga ndiyo timu bora na ubora wake unaonesha kwenye uwanja, sio kwenye mitandao, sio wasemaji wanaojua kuchamba. Hata Ally Kamwe akivimba ana haki ya kuvimba. Timu inaonesha kiwango kikubwa sana. Yaani sikufichi, Yanga wamesajili wachezaji kwa mahitaji na sio kwa majina. Yeah, wamesajili wachezaji ambao wanakuja kwa
Sehemu gani Yanga wana ubora zaidi?
kote kote. Yanga kote yuko bora. Kufungwa kila timu inafungwa. Unapofungwa unaonesha hali ya kupambana kutafuta goli. Yanga anapopoteza anapata matokeo. Unamponda Yanga kwa kipi? Yanga ni bingwa msimu huu, tuache ushabiki. Sikiliza kwambie, amecheza game ngumu. Sisi tutakapokutana hizi game ngumu, tutakapoanza kupoteza Yanga
Game ngumu kimataifa.
ligi hizi ndio mechi ngumu anazocheza. Amecheza na Namungo, Geita, amecheza na Azam na Kasco. Sasa kuna gani nyingine ya kumzuia?
Sasa MCHOME pointi 15 tayari amesha pale ilipoishia, lakini na magoli 16 ambapo Simba yeye akiwa na magoli 10 tu ambayo yupo nayo mpaka sasa hivi kileleni pale akiwa na pointi 15. Faida ya mchezo mmoja ambao mmeubakisha, mnaiona nafasi hii mkimpindua tena Young Africa ama tayari aga mashindano
Yani Yanga tunamvua point, yani Simba atavuliwa point tatu na Yanga watakapokutana dabi, yani ile dabi ya Kariakoo.
katika dabi
Yani Yanga anachukua pointi zake tatu anakaa pale kileleni. Haina mjadala. Hii interview muisevu na mtakuja kunisuta na nitawaambia ukweli. Yanga dabi ya Kariakoo anachukua pointi tatu anarudi kileleni.
MCHOME, kesho mna Al Ahly kule ugenini. Unaonaje mchezo?
Cairo, Misri.
Yani Al Ahly kesho tukifungwa goli chache ni 5, hamsa. Al Ahly wamejipanga na wana nia ya haya mashindano. Sikiliza nikwambie, Kafu sio wajinga kumpanga Simba na Al Ahly. Walitaka fainali akacheza Al Ahly, Wydad au Mamelodi. Hizo timu tatu ndio zitakazocheza fainali. Na ndio maana wamewapanga na michechea chechea.
Kwa ina maana kesho hamwezi kwenda kupindua mkeka huo.
Hatuna historia ya kumfunga Al Ahly kwake. Unamfunga kwa kipi? Uwanja wake, refa, mashabiki, kila kitu cha kwake ukamfunge kwake.
Yanga anao Al Ahly hapa kwenye klabu bingwa.
Yanga anamfunga. Yanga ana quality ya wachezaji ambao wana uwezo wa kupata matokeo kwa timu yoyote, dakika yoyote. Al Ahly alikuwa anacheza mpira mbovu siku ile amecheza na sisi. Ni ubovu tu wa wachezaji wetu na ubovu wa kocha anayeshindwa kupanga kikosi vizuri ndio kumesababisha tukatoka sare sare. Lakini Gamondi hana masiala. Akikutana na Al Ahly ataweka kikosi cha ushindi na Yanga atapata matokeo. Mimi nawaambia Al Ahly akicheza na Yanga vile hapa, Yanga anamfunga.
Hadi yote kesho kama Simba ikipita au kitolewa.
Hamna cha kuahidi. Yaani sikiza niwaambieni, swala la Simba kupita ni uongo. Sema Simba atafungwa ngapi, mimi ndo niwaahidi jamani, Simba anafungwa goli kuanzia 5 kwenda mbele. Hivyo.
Na vipi kuhusiana na ile juisi ile alionyimwa Chama, vipi? Mwenyewe
Nisikilize, hawa wachezaji wetu inabidi kuna vitu wajifunze, waache shobo shobo. Wale Waarabu wakiwa kwenye mashindano wako serious. Ndio maana kwani Simba hana uwezo wa kununua zile juice hadi mchezaji ukaombe kule. Wanatuzalilisha. Yaani mimi ninavyotembea mtaani nashindwa kutamba kwa sababu gani? Wachezaji wetu na ukitamba unaambia unaona Chama ndo mchezaji wenu amenyimwa juice. Aibu. Inabidi wasome mind game. Wale jamaa wana roho mbaya. Al Ahly kwenye hatua ya robo finali wana roho mbaya. Washakufanyia roho mbaya nani kwenye mpira. Hawezi wakupa juisi zikakupe nguvu za kupambana naye. Kwa hiyo Chama alizingua kwa upande.